Salam Tanzania, salam Afrika, salam pia soka la Tanzania, salam TFF. Niseme karibu sana popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi za kimichezo mbalimbali imeweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini dhamira yetu kubwa ni kulikuza soka la Tanzania, hivyo tumejikita zaidi kukupa taarifa za hapa nyumbani Tanzania na ndizo ambazo tunaanza nazo kwa siku hii ya leo. Ninayo taarifa kuhusiana na kocha wa wekundu Msimbazi Simba Sven Vandenbroeck ambako amepata ushindi kunako michezo mitatu mfululizo, kwa maana kwamba mchezo kombe la FA magoli 6-0, mchezo uliofuata akashinda dhidi ya Lipuli goli 4-0, mchezo wa Kinondoni Municipal Football nazungumzia KMC Kino Boys akipata ushindi wa goli 2-0. Hajaruhusu nyavu kuguswa kwenye michezo yake hiyo aliyocheza, ambako kabla kutupiwa virago kwa kocha wa Simba, aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems alitoa mapendekezo ya usajili kuimarisha kikosi cha timu hiyo, ambayo miongoni mwa hao ni usajili wa nyota wawili, mmoja akiwa mshambuliaji wa kati na mwingine winga katika kikosi hicho. Lakini mapendekezo hayo je, yanaishi ama yatabadilishwa? Hii ni safari moja ya vitu ambavyo tunataka kuvifahamu sasa kupitia taarifa zetu hizi. Na ikumbukwe kuwa dirisha dogo la usajili limefanikiwa kufunguliwa Disemba 16 na litafungwa Januari 15 kama sio 16, na baada ya hapo itakuwa tayari baadhi ya timu zimepata nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kadhaa wa kadha kutokana na namna ambavyo zitakuwa zimeona yafaa kufanya. Na aliomba siku 14, yani wiki mbili, Sven Vandenbroeck, kocha mpya Mbelgiji huyu, katika kuangalia kikosi chake wapi penye mapungufu, lakini pia ili kuweza kuipa ripoti ama kutoa taarifa kwa uongozi wa klabu hiyo. Hata hivyo ni kwamba kocha huyo aliondoka kabla wachezaji hao hawajaletwa, ila pamoja na mabadiliko hayo katika benchi la ufundi Simba haijaacha kufanyia kazi mapendekezo hayo. Si unajua alishaanza mipango ya kumvuta winga nahodha Willy Songo Msumbiji Luis Jose Miquissone. Baada ya Simba kupata uhakika wa kumvuta Miquissone, hesabu za watetezi hao wa ligi kuu Tanzania bara na vinara ambao wana pointi 31 sasa baada ya kucheza michezo takriban 12, ambako bado wana mchezo mmoja mwingine wa kukamilisha kunako mwezi huu Disemba. Watacheza 31 Disemba, ambako itakuwa pia kwenye masuala ya kiburudani kuna miaka 10 ya Diamond Platnumz kule Kigoma, lakini pia Tandahimba anarejea nyumbani Harmonize. Baada hapo kwenye masuala ya kimichezo kutakuwa na mchezo huu dhidi ya Ndanda Football Club, Simba kukamilisha mchezo wao wa tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mwezi Disemba. Na baada hapo itakuwa ni moja kati ya ratiba ambazo zitakuwa zikishuhudiwa kwa kina zaidi, kuona namna gani ya kuweza kuziweka sawa. Kuhusiana na hesabu ambayo Simba wameipiga, hesabu zao kwa sasa ni wazi, wamehamia kwa nyota mshambuliaji ili kuongeza nguvu John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere, jukumu ambalo Brazil Ricardo Silva anaonekana amelishindwa, na kunazo dalili zote kwamba huenda wakaachana naye katika kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kuongeza mchezaji mwingine wa kimataifa. Hata hivyo, huenda Simba ikakabiliwa na kibarua kigumu kutokana na uhaba wa wachezaji wanaocheza nafasi ya mshambuliaji wakati, hasa wazawa ambao wanatimiza vyema jukumu la kufumania nyavu. Lakini pia ugumu huo unaweza pia kuchangiwa na gharama kubwa za wachezaji wa kigeni ikiwa itaamua kuvuka mipaka na kwenda kutazama katika klabu za nje, kama benchi lake la ufundi litaonyesha kutokuridhishwa na ubora wa wazawa. Pamoja na hali hiyo, wapo nyota kadhaa wa ndani ya nchi ambao wanaweza kuisaidia Simba mahitaji ya muda mfupi ikiwa italazimika kumsajili mshambuliaji wakati kwa kipindi hichi ambacho wanaweza kutokuigharimu kiasi kikubwa cha fedha. Miongoni mwa nyota hao ni Fahadi Bayo wa Uganda anayecheza Vipers inayoshiriki ligi kuu, lakini nyota huyo mwenye umri wa miaka 21 ni tishio kwa mabao ya vichwa, akitumia vyema umbo lake refu lilojijenga. Pia anasifika kwa utulivu wa mashuti yenye shabaha ambayo yamefanya awe tishio katika ama kati ya makipa na mabeki wa timu pinzani. Katika ligi ya Uganda msimu huu ameshaifungia Vipers magoli 9 katika michezo 15, pia akiwa na jezi ya taifa ya Uganda katika kombe la Challenge yaliyomalizika wiki iliyopita alipachika mawili katika mechi 5.
Lakini huenda Simba ikahitaji kutenga kiasi kisichopungua dola 30,000 kumnasa mshambuliaji huyo ambaye amewahi pia kuzichezea Balcon pamoja na Prolin. Mwingine ambaye anaweza kuifaa Simba ni nyota wa Lipuli Darwesh Saliboko kwa mahitaji ya haraka, ambako kutokana na uwezo wa kufumania nyavu ambao unaonyesha hadi sasa katika ligi kuu msimu huu. Saliboko ameshaifungia Lipuli mabao 6 na anashika nafasi ya tatu nyuma ya Meddie Kagere na Paul Nonga. Simba inaweza pia kumtumia hali ngumu ya kiuchumi ambayo Mwadui Football Club imekuwa nayo kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji Gerard Mdamu ambaye ameshapachika mabao 4 hadi sasa katika ligi kuu, ingawa anatajwa kujiandaa kutua Polisi Tanzania. Mdamu ndiye amevunja rekodi ya Simba kupoteza mechi msimu huu baada ya kuifunga ama kuifungia Mwadui Football Club bao la pekee la ushindi pindi walipokutana na Simba miezi miwili iliyopita kule Shinyanga, na alishuhudiwa moja kati ya wachezaji waliovunja rekodi, na mpaka sasa Simba kwenye michezo yao yote waliocheza ni mchezo mmoja pekee waliofungwa dhidi ya Mwadui, ambako ndiye mchezaji pekee aliyefanikiwa kuwafunga Simba. Lakini inatajwa kwamba anatua Polisi Tanzania, lengo likiwa ni kwenda kuhakikisha kwamba anaenda kuliziba pengo la mchezaji Ditram Nchimbi ambaye alikuwa kwa mkopo kutokea Azam Football Club la Lambalamba kutoka Chamazi, ambao kwa kiasi kikubwa ni kwamba tayari amefanikiwa kutua katika klabu Young Africans kutoka Twiga na Jangwani, ambao kwa kiasi kikubwa na wenyewe ameonyesha nia ya dhamira ya dhati kunako dirisha hili dogo la usajili ambalo limefanikiwa kufunguliwa Disemba 16. Wameonyesha nia ya dhati na wameweza kupata baadhi ya wachezaji. Mdamu ndiye alivunja rekodi ya Simba kupoteza michezo msimu huu baada ya kuifungia Mwadui bao la pekee la ushindi pindi walipokutana na Simba miezi miwili iliyopita. Kama nilivyokujuza, nyota mwingine mkali wa Mtibwa Sugar Rifat Hamis alipachika mabao 4, pia anaweza kuwa chaguo sahihi kwa Simba ikiwa itakuwa na mahitaji ya haraka kutokana na uwezo wake wa kufumania nyavu na kuwasumbua mabeki. Lakini pia yupo mshambuliaji wazima moto ya timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes, Ibrahim Hamad Hilika ambaye ni mchezaji anayejua kukaa kwenye nafasi sahihi, utulivu makini hali ya juu katika kutumia nafasi za mabao ambazo amekuwa akizipata jirani na lango la pinzani. Kiasi kikubwa amekuwa ni msumbufu kwa upande wa mabeki na ameweza kuonyesha uwezo mkubwa katika michezo mbalimbali aliyopata nafasi kutokea katika timu ya taifa Zanzibar, Zanzibar Heroes. Ibrahim Hamad Hilika ambaye kwa kiasi kikubwa pia kama ulipata nafasi ya kumtazama ni miongoni mwa wachezaji nilipata nafasi ya kuweza kuwatazama katika michezo kadhaa ya challenge wakati anashiriki, na alikuwa miongoni mwa wachezaji pia tishio kutokana na uwezo wake mkubwa wa kulilenga lango, lakini si mchache katika kuliona lango. Mara kadhaa amekuwa ni adui wa magolikipa lakini pia mabeki. Kocha na nyota wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadeni Mputa amesema usajili wa Simba unapaswa kufanyika kwa umakini na utulivu wa hali ya juu. Usajili ni lazima uendane na mahitaji ya kocha juu ya aina ya mchezaji na nafasi husika ambaye anamhitaji, lakini pia lazima awe mchezaji ambaye ana sifa na uwezo unaojitosheleza kuweza kuipa timu kile ambacho timu inahitaji kwa kipindi hicho. Yalikuwa ni maneno ya King Kibadeni Mputa wakati akizungumzia kuhusiana na usajili ambao amekuwa akiufanya Young Africans kwa kipindi cha hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Young Africans, watoto wa Jangwani, Twiga na Jangwani, timu ya wananchi ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa na maandalizi makubwa ya kujiandaa na mchezo huo ambao Simba ametumia ama anaendelea kutumia michezo hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara mfululizo, ambao walianza na mchezo wa Lipuli goli 4-0, kufuata mchezo wa KMC magoli 2-0, na pia wanafuata mchezo wa Ndanda Football Club tarehe 31 Disemba 2019. Baada hapo atashuhudia kwa kiasi kikubwa namna gani atakapotumia nafasi hizo, vigezo pamoja na masharti kuzingatiwa katika pambano hilo la Januari 4, Young Africans wakiwa kwenye dimba la taifa dhidi ya Simba, ambao utatabiriwa kwa pia mchezo mgumu kutokana na aina ya nature ya michezo hii, lakini pia namna ambavyo imekuwa ikichukua nafasi kati ya mapambano ambayo yanaonekana kuwa na mvuto zaidi. Yanachezwa michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini yanapofikia kwenye mchezo wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga, kumekuwa na vuta ni kuvute, vuguvugu la kutosha, timu zote zikionyesha undava wa hapa na pale, nguvu kubwa, lakini pia power ya kutosha katika kuhakikisha kwamba kila timu inapata matokeo yanayostahili kuendana na kile ambacho wenyewe kwa kiasi kikubwa wamejipanga kuweza kuyapata matokeo hayo. Lakini yote kwa yote ni kwamba urejeo wa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima kutokea AC Kigali nchini kwao, ikiwa ni baada ya siku kadhaa, miezi kadhaa kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa la usajili. Sasa amerejea Jangwani, timu yake ya zamani aliyoitumikia kwa mafanikio makubwa sana kipindi hicho, lakini pia wakifanikiwa kumsajili mchezaji aliyekuwa katika ushindani na Simba, anamzungumzia Ditram Nchimbi ambaye amefanikiwa kutoa pia Jangwani na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali akiwemo kina Tariq Saif, lakini pia wakisajili wachezaji wengine kutokea nje ya Tanzania ambako wamefanikiwa kutoka Ivory Coast kutua ndani ya kikosi cha wana Jangwani wakiungana na wachezaji wengine kuweza kuwa sehemu ya msaada. Kumbuka Young Africans wako nafasi ya tatu kwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na pointi 21, juu yao wakiwa ni Kagera Sugar wenye pointi 24. Simba Sports Club wapata ushindi mbele ya KMC wana pointi 31 baada ya kucheza michezo 12 na kufanikiwa kushinda michezo takribani 10, wakipoteza mchezo mmoja, akitoa suluhu mchezo mmoja dhidi ya Tanzania Prison ambao Young Africans walifanikiwa kuwafunga goli 1-0 kunako mchezo uliochezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Pambano la Young Africans limechezwa kule Mbeya, na baada ya hapo ni kwamba walicheza michezo miwili, mmoja dhidi ya Mbeya na baada ya hapo pambano dhidi ya Tanzania Prison ambako ni wajela jela hawa, makazi yao yako kule Mbeya na mengine mbalimbali angali yanaendelea kwenye michezo. Tumekuwa na taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini hizi za tetesi na matetesi za usajili kuhusiana na mchezaji striker Wilker da Silva kuachana na Simba zimekuwa ndio taarifa za mwishoni kwa sasa ambazo zinazungumzwa, na kuachana ama kuachwa kwake na Simba ni kwa sababu ya kutokuonesha mafanikio ambayo Simba waliyatarajia kunako dirisha hili dogo la usajili. Huenda wakaachana naye na kupata nafasi ya usajili wa mchezaji wa kigeni ambaye anatajwa ni Bwalya. Lakini pia wachezaji wengine mbalimbali wakina Laros Kambole na wengine ambao wako kwenye listi ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakajiunga na Simba katika dirisha dogo la usajili endapo Brazil ataachwa, na nafasi moja ya mshambuliaji, nafasi moja ya mchezaji wa kimataifa ipo, kwa maana kwamba ataongezeka wachezaji wawili wa kimataifa. Baada hapo utakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuona ni kwa namna gani Simba watakofanya marekebisho kwenye kikosi chao ambacho kwa sasa kinasimamiwa na Mbelgiji mwingine tena mwenye miaka 40 ambaye ni Sven Lodewijk Van Broek, ambako ametua nchini siku kadhaa zilizopita akichukua nafasi ya Mbelgiji mwenzake Patrick Aussems Uchebe ambaye pia alikiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali yaliyochukua nafasi. Lakini yote hayo si ndwele, yamepita na sasa ni Selemani Matola kocha msaidizi, kocha mkuu ni Sven Vandenbroeck ambaye ameongoza kwenye michezo mitatu. Kombe la FA wakipata ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Arusha Football Club. Baada hapo wamefuata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Lipuli kutokea Iringa, lakini baada hapo wakafuata ushindi dhidi ya KMC kutokea Kinondoni Kino Boys goli 2-0. Magoli yakiwa kambani na Deogratias Kanda mnyama mwenyewe akihakikisha kwamba ndiye aliyefungua gurudumu dakika 45 kipindi cha pili. Zinaanza tu na kuweka goli, lakini goli lingine likiwa kwa kambani na Brazil Fraga ambako ndiye alipata pasi safi kabisa kutoka mguuni kwa mchezaji anayekuja vizuri, moto umewaka, anaitwa Francis Nyambura Kahata kutoka nchini Kenya, alikuwa akicheza Gor Mahia nchini Kenya, na shughuli ikakamilika dakika 90, Simba 2 KMC 0.